Mtazamaji wa AgriSmart TV, parachichi ni zao ambalo lilikuwa likichukua takriban miaka 7 hadi 8 pindi ambapo unapotesha hadi kuweza kupata matunda. Lakini kupitia watafiti mbalimbali na wanasayansi wameweza kugundua njia rahisi ya kuweza kupata mavuno kwa haraka kupitia miche mbalimbali. Na leo tutaangalia kuhusiana na zao la parachichi ambayo njia hiyo basi inajulikana kama kubebesha almaarufu kama grafting, ambayo huwezesha mkulima kuweza kupata mazao kwa haraka. Tumetembelea kituo cha utafiti cha TARI eneo la Tengeru, ambapo hapo utajifunza mengi kabisa kuhusiana na teknolojia hiyo ya kubebesha almaarufu kama grafting.
Sasa hivi tuna zao la parachichi ambalo limekuwa ni zao la kimkakati na watu wengi wanalifanyia kazi kwa sababu lina faida kubwa na soko kubwa. Uzalishaji wa parachichi unafanyika sana sana kwa kubebesha ili kuweza kupata aina ambayo itazaa haraka kwa muda mfupi, na pia unaipata ile aina unayotaka. Aina za maparachichi zinazozalishwa sasa hivi kwa Tanzania zinazopendwa sana na hasa hapa kituoni kwetu ni aina mbili: hasi ambayo ina ngozi ya upele upele au inaitwa cha upele, na fuete ambayo ina ngozi laini. Hizi aina zinaweza zikapatikana kwa urahisi kwa njia ya kubebesha. Kubebesha maana yake unachukua kikonyo cha hasi ambayo ndo zao ndo aina unayoitaka, unabebesha kwenye rootstock au shina mama ambalo ni aina nyingine ya parachichi. Hii inafupisha muda wa kuzaa, ambapo badala ya kutumia kuzaa baada ya miaka 7 na kuendelea, inazaa kwa muda wa miaka 3 na kuendelea, inakuwa imeshaanza kuzaa. Tutaangalia namna ya kubebesha miche hii kwa njia hizo za kubebesha, ambapo tutamwona mtaalamu wetu William akituonyesha vizuri.
Hapa tuko kwenye parachichi aina ya hasi, kuchukua kikonyo kwa ajili ya kwenda kubebesha au kufanya grafting ya parachichi. Hatua ya kwanza, lazima uhakiki kwamba kikonyo kina macho mazuri kwa ajili ya kufanya grafting. Ukishaangalia kwenye mti mama graft nani kikonyo kiko vizuri ambacho kina macho, ndio unaruhusiwa kuikata. Hichi ndicho kikonyo kilicho tayari kwa ajili ya kwenda kuunga. Na faida za kufanya grafting kwamba mti ule unapouunga baada ya kuchukua miaka mingi, kama parachichi la kienyeji inachukua labda miaka 10, hii inaweza ikafanya kwa ndani ya miaka 2 mche wa parachichi ukaweza kuzaa miaka 2 na nusu. Baada ya kutoka shambani, nimeleta kikonyo na kuja kuchukua rootstock ambayo iko tayari kwa ajili ya kufanya grafting. Kitu cha kwanza ni lazima rootstock ni ikate.
Kwa nini unakata?
Nikishakata lazima nipasue.
Kwa nini unakata?
Nakata kwa sababu ni mti wa kienyeji, na utoa kwenye mti wa kienyeji na uleta kwenye mti wa kisasa. Hii ni lazima uchonge pande zote mbili. Lazima uhakiki vidonda vya parachichi unapofanya grafting, na katika kupasua na kuchonga lazima hivi vidonda vioane. Nafunga.
Wangu hapa uko tayari, lakini cha kuchunga, baada ya wiki kama 2 itaanza kutoa maotea humu. Maotea lazima ni hakiki nitoe, sababu usipotoa maotea hii kikonyo chake hakitaweza kushika kwenye hiki kidonda chake. Lazima uhakiki utoe maotea ili ipate nguvu ya kulisha kikonyo. Ukishaunga mche ndani ya miezi 2.5 au 3 inakuwa iko tayari kwenda shambani, ambao mti utakuwa kama huu ulivyo. Huu mti uko tayari kwenda shambani, na faida zake ni kwamba inazaa kwa muda mfupi, na ikiwepo shambani ndani ya miaka 2 au 2.5 itakuwa imeshaanza kutoa matunda.
Mtazamaji wa AgriSmart TV, bila shaka umejifunza mengi kabisa kuhusiana na teknolojia hiyo ya kubebesha almaarufu kama grafting, ambayo moja ya faida zake kubwa basi ni mkulima kuweza kujipatia kipato kwa haraka, yani kwa muda mfupi, takriban miaka 2.5 unaweza kuanza kupata matunda ya zao la parachichi. Sisi tunasema the future is agri. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu AgriSmart TV Online kwa ajili ya kuendelea kupata habari zaidi.